Ndoto ya Kenya kuwezesha kuzalisha kawi ya nuklia huenda isitimie katika siku za hivi karibuni baada ya serikali kuahirisha muda wake wa kuweza kuzalisha kawi ya nuklia kwa sababu za kifedha. Kwa mengi kuhusu taarifa hii na nyinginezo za biashara, na mpisha mwanahabari Victoria Amunga.
Wizara ya Kawi imeongeza muda wa kuafikia lengo la taifa kuweza kuzalisha kawi ya nuklia kwa miaka 5. Kulingana na katibu katika Wizara ya Kawi Patrick Nyoike, ukosefu wa ufadhili wa kutosha na uwezo wa kiufundi kutekeleza mradi huo imekuwa changamoto katika juhudi za Kenya kuzalisha nuklia. Kwa sasa serikali inahitaji jumla ya dola bilioni 3 kujenga mtambo wa kuzalisha megawati 1000 ya kawi ya nuklia, kiwango kinachotajwa kuwa cha juu zaidi. Wizara ya Kawi inalenga kuweza kuzalisha megawati 7,000 ya kawi hiyo. Serikali sasa inalenga kuanza kuzalisha kawi hiyo mwaka 2022. Kwingineko, bodi ya mamlaka ya taifa ya kutoa mafunzo kuhusu masuala ya viwanda imemteua Patrick Omutia kuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo. Omutia ameteuliwa kupitia kwenye notisi katika gazeti rasmi la serikali Novemba 2. Omutia amechukua nafasi aliyekuwa kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Elizabeth Kimenyi. Wakati wa mchujo wa kutafuta atakayepewa nafasi hiyo, Omutia aliibuka mshindi kwa pointi 81.9 ikilinganishwa na Kimenyi aliyejipatia pointi 68. Jukumu lake la kwanza ni kuifanyia marekebisho mamlaka hiyo ambayo imekabiliwa na matatizo ya uongozi na uwajibikaji. Na zaidi ya wakulima 1500 wa kahawa katika kaunti ya Kisii ambao ni wanachama wa shirika la Nyamarambe huenda wakapoteza mamilioni ya pesa kufuatia utata wa soko la uzalishaji wa kahawa. Wakulima hao wanadai pesa za shirika hilo zimetumika vibaya. Wakulima hao wanaotegemea zao la kahawa imesababishwa na uhasama wa zamani baina ya pande mbili. Victoria Amunga, KTN Leo Biashara.